Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tulishuhudia mchezo kati ya Polisi Tanzania dhidi ya Young Africa, mchezo ambao ulichezwa majira ya saa 10 jioni katika dimba la Sheikh Amri Abeid, ambapo Yanga walibuka na ushindi wa bao 1-0 huku wakiongeza pointi 3 katika mchezo huo na kutimiza jumla ya pointi 35 katika michezo 13 ambayo wamecheza hadi sasa katika ligi kuu ya NBC Tanzania mzunguko wa kwanza. Niseme kwamba katika mchezo ule ambapo Yanga wameibuka na ushindi wa bao 1-0, kuna baadhi ya matukio ambayo yameonekana. Miongoni mwa matukio ambayo yameonekana ni tukio lile la wakati dakika za lala salama mchezo ukienda kutamatika, Djuma Shaban kumpiga kiwiko mchezaji wa timu ya Polisi Tanzania Mbugu. Yes, alimpiga kiwiko, kitu ambacho kilipelekea mchezo huo kuwa umesimama kwa muda kwa sababu ya mabishano ya hapa na pale, lakini hata hivyo mwamuzi aliyekuwa akisimamia mchezo ule Hans Mabena na waamuzi wa pembeni hawakuweza kutafsiri tukio lile, wakaona ni kama tukio ambalo halijaonekana vizuri. Lakini video clip imetrend sana kwenye mitandao, watu wengi wakioneshana tukio lile ambalo alilitenda Djuma Shaban kwa kumpiga kiwiko. Ni kitendo ambacho sio cha kiungwana na wala sio cha kimichezo kama ilivyo kauli ya TFF, play fair, be positive, lakini kitu ambacho Djuma Shaban hakufanya kama ilivyo. Polisi Tanzania nao wakawa wameposti video hiyo kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram. Timu ya Polisi Tanzania wakawa wameweka caption ya kusema hivi: mpira umekwisha, yatupasa kukemea vitendo visivyo vya kiungwana katika mchezo, mpira ni burudani na urafiki. Kwamba mpira ni burudani na urafiki. So kwa kitendo alichokifanya Djuma Shaban ni kitendo ambacho kilikuwa sio cha kiurafiki na wala sio kitendo cha kiungwana. Lakini Djuma Shaban mchezaji mwenyewe akaamua azungumzie juu ya kile kitendo ambacho alikifanya. Ukumbuke kwamba huyu ni mchezaji wa kimataifa ambaye anafanya vizuri kabisa, aliyejiunga na Yanga Sports Club msimu uliopita akitokea AS Vita DR Congo. So kama mchezaji wa kitaifa wa kimataifa ambaye anafuatiliwa na timu mbalimbali, ni lazima akifanya kitendo kama hiki aombe radhi kuonyesha kwamba jambo hili akikiri kwamba amekosea na akiomba samahani. So naye Djuma Shaban akawa ameposti picha yake kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram, kisha akaweka caption ambayo moja kwa moja anaenda kukusomea. Anasema hivi: I take this chance to apologize, kwamba anachukua nafasi hii kuomba msamaha at Police Tanzania Football Club, akiwaomba Polisi Tanzania msamaha, na anasema hivi: and Yanga family for action happen today, na familia nzima ya Yanga kwa action ambayo aliweza kuichukua kwa siku ya jana. I say sorry, anaomba samahani. I learn through mistake, yani anajifunza kutokana na makosa. Ndo caption ambayo aliandika Djuma Shaban akiomba msamaha kwa kitendo alichokitenda kwa siku ya jana dhidi ya mchezaji wa timu ya Polisi Tanzania mara baada ya kumpiga kiwiko. Nikirudia caption kwa mara ya mwisho, anasema hivi: I take this chance to apologize Police Tanzania Football Club and Yanga family for action happening today. I say sorry, I learn through mistake. Kwamba amechukua nafasi hiyo akiomba samahani Polisi Tanzania na familia nzima ya Yanga kwa kitendo alichokifanya. Anaomba samahani na anaendelea kujifunza kutokana na makosa. Nikumbushe kwamba kwa video jinsi inavyo trend kwenye mitandao, lazima bodi ya ligi waitazame video hiyo, lakini pia na kamati ya masaa 72 matukio kama hayo huwa wanakuja kutoa adhabu yake, na ukiangalia ni kitu ambacho ni cha wazi kabisa, na adhabu ambayo huwa wanapewa wachezaji ni kukosa mizunguko mitatu, yaani michezo mitatu, lakini pia na adhabu ya taslim pesa za Kitanzania zisizopungua 500,000. Unakosa michezo mitatu, lakini pia unapigwa na adhabu ya shilingi, unapigwa na adhabu ya pesa ambayo ni shilingi 500,000. Kwa hicho alichokifanya Djuma Shaban kuomba msamaha kwa kitendo alichokifanya, jambo hili unalipa big yes au big no? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa.